Mtani wangu mmoja alisema ubaya ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa ubaya ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari alipojiandikisha. Unategemea nini? Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu? Sijaelewa. Kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Najua wapo watakaosema kazi kubwa tuliyoifanya ni kufanikisha maandamano nchi nzima. Kazi kubwa tuliyoifanya ni katiba mpya. Wananchi wataamua hao waliofanya maandamano nchi nzima yameleta manufaa gani? Hao waliofanya matukio ya nchi nzima yameleta manufaa gani? Ni waase vyama vya upinzani, zoezi hili la uandikishaji liwe funzo kwao kwamba umma hauandaliwi kwa nguvu, umma hauangaliwi kwa kutengeneza matukio, umma hauandaliwi kwa propaganda za muda mfupi. Umma unaandaliwa, unakubali kwa yale mambo yanayowahusu wa umma wenyewe. Chama cha Chadema wajifunze kwamba hawakujipanga, hawakuwa na maandalizi ya uchaguzi, hawakuwa wamoja. Chama hiki tumekisema kina migogoro mikubwa, kuna mgawanyiko mkubwa, na ndio maana matokeo yake ni haya. Kuna Chadema mbili, Chadema Mbowe, Chadema makamu mwenyekiti, wajumbe wamegawanyika. Chama ambacho kimekosa misingi ile ya awali na kimekosa mvuto na kukubalika kwa Tanzania. Haya ndio matokeo yake. Najua wamefanya kila hila, kila propaganda kutengeneza matukio yatakayoibua taharuki. Wameshindwa kwa sababu Watanzania ni waelewa. Wameshindwa kuichafua Tanzania, wameshindwa kuharibu amani ya Tanzania. Siri kubwa, Watanzania ni waelewa. Wengine vinara wa kuchochea, familia zao ziko mbali ya nchi hii, wako Canada, wako sijui wapi. Sisi Watanzania tubaki wamoja tunapoelekea katika uchaguzi. Haina maana watu kuanza kusumbua watu kwenye vituo, kuwataka kuwapiga, kuwafanyia fujo, kuchoma ofisi. Ule ni ushamba wa siasa. Lazima waangalie wamekosea wapi, sio kwenda kuchoma madaftari, sio kupiga watu, sio.